Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, South Africa, ukiwa kule Djibouti walikotokea Asas, lakini vile vile na popote pale duniani, shukrani za kutosha zikufikie kwa kuendelea kutufuatilia kila inapokuwa inaitwa hii leo. Habari kubwa ni kuhusiana na mechi ambayo Young Africans wamecheza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kati yao na Asas, huku dakika 90 zikitamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 5-1 na hivyo kufanya aggregate ya kuwa 7-1 ukijumlisha na ushindi ambao waliupata awali wa bao 2-1, bao 2-0. Sasa ni kwamba mchambuzi wa soka Farhan Kiham JR amekuja kutoa mtizamo wake na kusema kwamba Young Africans walistahili kushinda mbele ya Asas Djibouti kutokana na namna ambavyo walikuwa wametengeneza kikosi na hamasa ndani ya Young Africans. Kitendo cha kuita siku hiyo ni Max Day ilikuwa ni motivation tosha au hamasa tosha kwa mchezaji mmoja mmoja, na hivyo kuwafanya kuwa na combination nzuri ndani ya uwanja. Max Nzengeli kwenye ubora wake, Pacome kwenye ubora wake, Aziz Ki kwenye ubora wake, Clement Mzize kwenye ubora wake, Mwamnyeto kwenye ubora wake, na kila mchezaji aliyeshika namba kwenye dimba la Azam Complex chini ya kocha Miguel Gamondi, mwamba wa Argentina, basi alionyesha kila namna na kila sababu ya kuendelea kuaminiwa na mashabiki wa Young Africans. Haikuchukua muda mrefu sana Max Nzengeli kutupia bao la kwanza na hivyo kuibua shangwe kwa mashabiki, lakini mwisho wa siku ni kwamba Young Africans walistahili. Hata kocha wa Asas mwenyewe amekubali kwamba Young Africans ni klabu kubwa na amekuwa akifuatilia na wale wazidi katika kila eneo, kwa hiyo hana sababu yoyote ile ya kuwalaumu wachezaji wake. Zaidi na zaidi ni kwamba experience ya wachezaji wa Yanga imewabeba, professional ya wachezaji wa Yanga imewabeba. Kwa hiyo kituo kinachofuata ni dhidi ya El Merreikh kutokea pale Sudan. Young Africans wanakwenda kukutana nao kwenye second round kabla ya kwenda kwenye hatua ya makundi, kama watafanikiwa kutegua kitendawili kizito mbele ya El Merreikh, ambao mechi hiyo ya kwanza itakwenda kuchezewa Rwanda, ambapo El Merreikh wanachagua hiyo nchi kama uwanja wao wa nyumbani. Alafu mara pili basi itakuja kuchezewa Tanzania.